Hello, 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 hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kuletea mambo na matukio mbalimbali kuhusu bara letu pendwa la Afrika. Swali la msingi ambalo kwamba tunapaswa kulijibu, hivi kwa nini ama kwa sababu gani mpaka leo majeshi ya Ufaransa yanang'ang'ania kukaa kwa nguvu nchini Niger? Yaani mimi sielewi, unajua, na jana nilikuwa naangalia taarifa, nimeona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema kwamba wataondoka mwishoni mwa mwaka huu, mwa mwaka 2023. Yaani wanaamua ni lini wanaweza kuondoka kwenye nchi ambayo kwamba sio ya kwao. Wanaamua, yani ni kwamba ni kutunisha misuli mbele ya Niger kuonesha kwamba hatuwezi kuondoka na huwezi kutufanya kitu chochote kile. Nimependa msimamo wa raia wa Niger walivyokuwa tangu mapinduzi yatokee, wanafanya maandamano makubwa mpaka katika military base ama katika kambi ya Ufaransa, kuwashinikiza kambi ya jeshi ambayo iko pale Niger, wanawashinikiza waondoke nchini kwao. Kwa hiyo sasa Ufaransa, swala yani inaponichekesha mimi zaidi ni kusema kwamba haiwezi kuondoka mpaka rais yule aliyepinduliwa ambaye ni kibaraka wao Mohamed Bazoum eti atoe oda kwamba wao waondoke. Wanasema ule ndio utawala wanaoutambua. Hii Ufaransa tuwaulize swali moja, hivi wao ni nani waweze kutambua serikali ipi ni halali na ipi ni haramu ndani ya taifa la au taifa lolote la barani Afrika? Ni watu wenyewe, raia wenyewe wa nchi husika ndio wana ubavu na uwezo wa kusema serikali hii ni haramu ama serikali hii ni halali. Raia maelfu na maelfu, naweza sema hata mamilioni wanaandamana nchi nzima kuunga mkono serikali ya Abdourahamane Tiani, kiongozi mpya huyu wa Niger. Hiyo ni serikali ya watu tayari. Sasa Ufaransa eti inasema haitambui serikali hii, inaitambua serikali Mohamed Bazoum ambayo kwamba amepinduliwa na yuko kizuizini hivi sasa. So technically maana yake ni kwamba Ufaransa hawako tayari kuondoka kwa sababu Mohamed Bazoum hajulikani ataachiwa lini na anatoka lini kutoka kizuizini. Kwa hiyo maana yake na hawezi kuzungumza na mtu yoyote. Sasa kama Ufaransa wanasubiria eti Mohamed Bazoum atoe oda ya wao kuondoka, tujue pia ni kwa nini aliwaruhusu waweke, au kwa nini tangu miaka hii wana kambi ya jeshi pale Niger. Kambi ya jeshi ya Marekani, mimi niwaambie, niwasanue niwaambie, kambi sio ya Marekani, kambi ya jeshi ya Ufaransa katika mataifa yote yale 14 ya kule Afrika Magharibi iko kwa ajili ya kulinda maslahi ya Ufaransa. Wanajifanya wako pale kwa ajili ya kupigana na magaidi, wanajifanya wako pale kwa ajili ya kutunza amani, lakini in turn hao magaidi ni wao ndio wanawatengeneza, ni hivyo vikundi ndio wanavitengeneza viweze kusababisha vurugu ili wapate justification ya wao kupeleka operations za kuleta amani. Yaani wanatengeneza tatizo alafu wao wanakuja na utatuzi. Jeshi la Ufaransa liko pale kulingana na mikataba Ufaransa walioingia na nchi za Francophone, zinasema kwamba mataifa ya Ufaransa yana haki wakati wowote kuvamia mataifa haya ambayo kama yaliyowatawala awali, endapo tu taifa la Ufaransa litahisi kwamba maslahi yake aidha kwenye madini, kwenye kilimo ama kwenye uwekezaji wa aina yoyote uko hatarini. Sasa huu si ujinga wanaleta kutufanyia? Ufaransa tunawashinikiza muondoke katika mataifa yote ambayo kama mnayakalia kimabavu na majeshi yenu bila ridhaa ya watu hao. Nimependa zaidi hatua waliochukua raia wa Niger. Raia wa Niger baada ya kuona wale watu wanajeshi wataki kuondoka licha ya kuwashinikiza takribani miezi 2 sasa, vyakula wanavyopelekewa jeshi la Ufaransa, maji na kila kitu vimezuiwa na vimetapanywa. Wamevitumia miongoni mwao, wengine wamevitupa, wamechoma moto kila kitu. Kama mnaweza kukaa huko ndani kwa njaa, muendelee kukaa. Siku mkijisikia kutoka mnatoka, lakini chakula wala maji viwezi kupelekwa kwa sababu tunawataka muondoke kwenye bara letu, tunawataka muondoke kwenye taifa la Niger ili muende nchini kwenu. Bado mnaendelea kuweka mabavu eti mpaka kibaraka wenu Mohamed Bazoum aweze kutoa oda. Hiyo ni dharau mnaonyesha kwa serikali ya serikali mpya ya Niger. Serikali ambayo kama inakubalika na watu nchini Niger ni serikali hii ya mapinduzi ambayo kwamba watu wameonyesha support kubwa, wanaipenda na wanaitaka. Nyie mna kibali gani cha kusema serikali ya muitambui, mnatambua serikali ya Mohamed Bazoum? Ni wazi kuna rushwa na kuna upigaji mkubwa sana Ufaransa.
Mnanufaika nao kutoka kwenye serikali za kidhalimu na za kibadhirifu ambazo kwamba hazijali maisha ya watu. Niger kama Niger bado haina umeme, iko kizani. Niger inachangia zaidi ya asilimia 5 ya madini ya uranium. Na nyinyi Ufaransa mnatumia umeme kwa zaidi ya asilimia 70 kuzalisha kwa kupitia madini ya uranium. Na Niger yenyewe asilimia 80 ya umeme wake inatoa Nigeria. Bado haina umeme wa uhakika. Watu wake ni maskini, lakini bado haitoshi, mnataka muendelee kuwakalia kimabavu. Ufaransa, usalama wenu, tunataka muondoke. Afrika tunataka tuanze upya. Mmeshatutesa sana, mmeshatunyonya sana, mmeshatuonea muda mrefu, miaka mingi, inatosha. Ni wakati wetu sisi kizazi cha sasa kuamua destiny yetu ni ipi na kufanya vile ambavyo sisi tunataka bila kupangiwa na mtu yeyote. Taifa la Ufaransa tunawarai muondoke nchini Niger na kila kwenye taifa ambalo kama mnalihodhi kwa mabavu kwa kuweka majeshi yenu. Mtindo wetu tumeshautambua tayari, mmetengeneza matatizo alafu mnakuja na suluhu ili mweze kupenya, mtengeneze mazingira ya kutupiga. Tunataka muondoke Afrika, tumeshachoka, mmetunyonya na mmetulalia kwa kipindi kirefu sana. Mataifa yetu bado ni masikini, mfano kama kule Niger bado asilimia 80 ya watu wake wako gizani, hawana umeme, ilhali nchi ile inachangia zaidi ya asilimia 5 ya madini ya uranium ambayo kwa zaidi ya asilimia 70 ya umeme wenu nchini nyinyi Ufaransa mnatumia madini haya kuzalisha umeme. Tunataka tujisimamie wenyewe, tunataka tusimamie rasilimali zetu, tunataka tujiongoze wenyewe. Ukoloni mamboleo na ukoloni uliopita, biashara ya utumwa vinatosha. Ni wakati Afrika kusimama wenyewe, kuungana na kuamua hatima yetu. Hii ni AfrikaSihami. Kama unakuwa na comment ama utakuwa na nyongeza kati ya haya tuliyozungumza leo, unaweza kudrop hapo chini tuweze kuona na unasema kitu gani, tuweze kukuletea madini mengi zaidi ya haya. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, please samahani, fanya hivyo ili tuendelee kupata moyo wa kuendelea kukuletea mambo mazuri kama haya. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.